Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Hii leo tupo Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, na nimekutana na vijana wanaojishughulisha na kazi ya kusajili laini. Lakini pia tunakwenda kuzungumza nao kuhusiana na sakata la uchumi, kwa nini wameamua kujikita huko. Karibu fuatane nami, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Nasiri.
Na kuona Nasiri una umri mdogo sana na nakuona umekaa hapa kijiweni, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na kusajili line.
Ni kwa nini kazi hii?
Kwa kuwa naona ndo ina maslahi yani.
Maslahi unapata na unakizi mahitaji yako ya kila siku. Waambie vijana wengine ambao sasa wanafikiri kazi ya kukaa hapa na kusajili laini haiwezi kukizi mahitaji yako.
Kwa kweli mimi nawashauri kwanza kabisa wasichague kazi. Kazi ni kazi. Pia hata hii hapa hivi ina manufaa kama kawaida tu yani.
Naitwa Haji Abdul.
Tuambie, kazi ya kusajili laini pengine inahitaji nini?
Hii kazi ya kusajili laini inahitaji umakini, kujitoa katika kazi, yani uichukulie kama kazi nyingine.
Vijana wengi wamekuwa wakipiga kelele kwa namna moja au nyingine wakidai kwamba hali ya uchumi imebadilika, na nyinyi hapa vijiweni vipi, hali ikoje?
Hali ya uchumi ni kawaida, lakini unapojishughulisha na ukafanya kazi hauwezi ukalalamikia uchumi, tutaona kawaida.
Na shughuli hii ya kusajili laini pengine inahitaji mtaji kiasi gani?
Hii inahitaji uwe una smartphone, mtaji wa kuchukulia laini. Vile vile kuna maeneo baadhi kuwafikia wateja, huo kidogo na pesa. Wito wangu kwa vijana naotoa, wasilale, kikubwa wafanye kazi.
Naitwa Rafael,
Na uko wapi hapa?
niko hapa nafanya kazi ya kusajili line na pia na swap line kama unahitaji kuswap na swap.
Tuambie, shughuli hii ya kusajili laini umeanza lini?
Shughuli hii ya kusajili line nimeanza mwezi wa 3 mwaka huu.
Ni nani alikushawishi kuingia katika shughuli hii?
No, sio nilishawishiwa, maana niliona ni kazi inayonilipa mimi kama kijana, na pia kazi hii hapa hii inafaa sana vijana kwa sababu ni kazi ambayo haichukui mtaji mkubwa sana.
Na ni wateja kiasi gani ambao wanawafikieni nyinyi vijana? Kwa sababu pia watu wamekuwa hawawaamini nyinyi vijana kwa lika lenu nyinyi jinsi ninavyowaona.
So kila kijana unayemuona unafikiri kwamba labda ni muuni, unaona? Kwa hiyo vijana, akili yako wewe kijana inavyokutuma unatakiwa ufanye kazi vile vile. Vijana mimi nawaambia kuwa tufanye kazi, tusikalie kuzurura mitaani, hilo sio jambo la maana. Sote ni vijana na tunakoenda hatupafahamu.
Mimi naitwa Jackson Modest.
Na uko wapi hapa?
Hapa nipo Kaushi.
Tuambie shughuli kubwa ambayo unaifanya hapa Kaoshi.
Kaushi naosha magari. Changamoto ni nyingi. Mfano kama sasa hivi unaona tunavyofanya kazi hivi, hatuna vitendea kazi, na maana hapa tunatumia kwa mkono kama sisi, japo tumejiajiri. Labda vitendea kazi kama mashine labda za kuoshea, kuna compressors, vitu vya kutolea mchanga ndani. Na maana kuna wateja baadhi wanafika hapo wanaambia sasa hamna vitendea kazi kama hivyo, anaondoka. Sasa unabaki kupigia wale watu wanaokubaliana na wewe. Ajira zipo, fanya ni kupiga kazi. Wewe kazi yoyote unayoona hivi inakufaa, inabidi ufanye kazi. Usije ukalemaa eti mpaka sijui nani aje akutafutie kazi, sio kweli.
Na shughuli hii una muda gani nayo kwa sasa?
Hii sasa hivi mimi na muda mrefu takriban kama miaka 7 au 8.
Kutokana na ugumu ulionao, lakini unapambana, ni vipi hali hiyo unaikabiliana vipi?
Nakabiliana nao kwa sababu hii ni kazi ambayo tayari nimeshaikubali mwenyewe kutoka moyoni, na najaribu kusonga mbele hapa na pale, familia wanakula, naendesha familia kama kawaida. Basi nashukuru Mungu.
Jina langu naitwa Juma Mohamed.
Uko wapi hapa?
Nipo Katoro. Ninafanya kazi ya kaoshi, naosha magari. Uchumi kama huu hapo tunakabiliana kidogo kidogo hivyo hivyo.
Ukipata mbili tatu unashukuru Mungu. Kwangu mimi kulingana na mtu jinsi alivyo, maana mtu anaweza akapata kipato kile akakifanyia sivyo ndivyo, alafu siku nyingine anakuja ndo vitu kama hivyo analalamika kwamba kipato ni kidogo, lakini matumizi anayofanya ni mabovu. Akili yake ya kufikiria ikifika mwisho anaweza akaamua akaanza kuvuta bangi, na pia vingine, kuna vitu vingine kama vile ugoro, akaanza kuvuta vitu kama hivi hapo. Ndo na kila mtu anakuwa na maisha yake ambayo haipo. Hata ndo maana unaona mtu yoyote mvulana au kama vijana kama sisi wengine hawaeleweki na vitu kama hivyo, kukosa kazi.
Mtazamaji wa Geita TV katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, na kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Leo tulikuwa na mada isemayo vijana wanaojishughulisha kwa ajili ya kupanua uchumi wao na wigo katika maendeleo ya familia. Je, wanapambanaje na kazi na hatua zao katika maendeleo, wanakamilisha ndoto zao? Hadi wakati mwingine, nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like